Tumekuwa kama jumuiya ya wazazi kusimamia swala la maadili. Wazazi haitakiwi kuwa ni sehemu ya kukwamisha juhudi hizi, tunaziita ni kukwamisha juhudi za Mheshimiwa Rais anapohangaika kutafuta fedha, ni kwa ajili ya watoto wa Kitanzania, ni kwa ajili ya mabinti zetu ili waweze kupata elimu. Kwa hiyo anapotokea mtu kukwamisha juhudi hizi, kwa kweli hatupasi kumfumbia macho. Tunaomba wenzetu, serikali, vyombo vya dola waweze kulichukua hili na iwe sehemu na fundisho.
Sisi ni jukumu letu kuhakikisha tunazuia, kwanza tunawajengea utamaduni watoto wetu wa kuwalea katika maadili yaliyo mema, wajenge hofu ya Mwenyezi Mungu, kuhakikisha sasa wanaepukana na haya mambo ambayo yanajitokeza. Mara nyingi tumesahau mila na desturi za kwetu, tumeingia kwenye tamaduni za kigeni.
Uzoefu wangu kumekuwa na hali fulani, viongozi wa kuchaguliwa wakati mwingine wanafikiri viongozi wa kuteuliwa ni watu wa kushughulikiwa shughulikiwa mara kwa mara. Dhana hii, mwenyekiti, sio dhana sahihi, na wote tunapaswa kuwa viongozi kwa kutegemeana. Mwenyekiti wa wilaya lazima amtegemee katibu wake wa wilaya.